Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe tena katika kipindi hiki cha Nguvu ya Msalaba katika chaneli yetu pendwa ya Boanerge TV. Hewani ni Pastor Hilary Msilu na kukaribisha sana. Nawakaribisha watu wote wa dini zote, kabila zote na lugha zote, tupate neno la Mungu siku ya leo. Niombe mwana wa Mungu tupate kibali mbele za Bwana, na Mungu huyu anatupenda mno. Bila alivyonitunza mimi ninatumaini. Ndugu mpenzi na mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu vya Boanerge TV, Mungu akubariki sana. Niombe usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare pia. Share kwa ndugu yako, kwa rafiki yako, ili na yeye apate neno la Mungu. Tupo mbele yenu kwa ajili ya kuwahudumia. Tumeitwa kwa ajili ya watu wote, kabila zote, lugha zote, wasomi kwa wasio wasomi, wenye fedha kwa wasiokuwa na fedha. Injili hii ipate kuwafikia watu wote. Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante. Neema yako imekuwa kubwa kwetu. Asante kwa kibali chako. Tunaomba Mungu ukapate kutamalaki na ukatawale mahali hapa, na ukapatawale mahali pale ambapo ameketi mtazamaji na msikilizaji wa Boanerge TV. Mungu, ninaomba ukampe neema na kibali cha kusikia neno siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo nami ninajikabidhi mikononi mwako. Bwana, ninaomba unilinde na unijalie neema na kibali cha kuyasoma maneno yako matakatifu katika uzuri wa utakatifu wako, pasipo kupindisha maana yoyote kwa sababu yoyote ile, kwa sababu wewe Roho Mtakatifu ndiye unayehusika katika kuyafumbua mafumbo magumu ya Roho. Ninakutumaini wewe, ninanyenyekea chini yako katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ninakwenda kukuletea ujumbe unaosema kurudi nyuma kwa Wakristo. Wakristo wengi wamerudi nyuma. Wengi wanarudi nyuma sana kwenye maisha yao ya kiroho. Uhusiano wetu na Mungu unadorora. Kudorora kwa uhusiano ni kurudi nyuma kwa Mkristo. Mkristo ambaye anapungua maombi, anapungua ibada, anapungua kulisoma neno, huyu mtu kuna vitu ambavyo vimechangia yeye kukua katika namna hiyo. Maana Mungu akiweka kiu ndani, ile kiu inakuwa inakusumbua kila wakati. Adui anachokifanya anakwenda kuizimisha ile kiu ndani, unakuta huna kiu tena ya kumpenda Mungu na neno lake. Hivyo leo tunataka tukaone ni kwa namna gani watu wanarudi nyuma, viashiria gani, sababu gani zinazopelekea mtu kurudi nyuma. Utatambueje kwamba umerudi nyuma? Mungu akatupe neema siku ya leo. Ndugu mtazamaji wa Boanerge TV, popote pale ulipo, unaweza ukawa unakwenda kanisani, unaweza ukawa unashiriki na maombi, unaweza ukawa unashiriki matendo yote ya ibada, lakini ndugu yangu, kuna kitu bado kinabakia nyuma, kuna kitu bado kinasalia moyoni mwako, kwa sababu uhusiano wa Mungu ni dhahiri na una uhalisia wake na una matunda dhahiri kwako kwenye maisha yako na kwenye maisha ya waliokuzunguka. Yaani maisha ya kwangu Msilu yana impact kubwa kwa maisha ya watu ambao wananizunguka. Uhusiano wangu na Mungu una impact kubwa kwa watu wanaonitegemea, kwa watu wanaonizunguka. Kwa hiyo kunatakiwa kuwepo na uhai wa matendo ya uhusiano wangu na Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, siku ya leo tutakwenda kuzungumza kwa habari ya kurudi nyuma kwa Wakristo walio wengi. Haleluya, haleluya. Basi tutakwenda kusoma kile kitabu cha Kutoka, ile sura ya 14, sura yetu ya 14 na ule mlango wa 10 mpaka wa 12. Basi neema ya Bwana iwe pamoja nami wakati ninasoma neno hili. Anasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na Tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mstari wa 11 anasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri? Kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hilo silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimsimamisha Nabii Yeremia katika kipindi ambacho Yuda na Israeli walikuwa wamepelekwa utumwani huko Babiloni. Huyo nabii alitumiwa na Mungu kueleza hali zao za kurudi nyuma na kumwacha Mungu. Wakaambatana na sanamu za Babiloni, wakaambatana na miungu ya Babiloni, kwa kuwa wapo kwenye utumwa. Hawa wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa katika utumwa kule Babiloni, lakini tunakwenda kuangalia utumwa wa kwanza wa wana wa Israeli ulikuwa kule Misri. Walichukuliwa utumwa. Maisha ya utumwa ni kigezo cha mtu kukosa uhusiano au uhuru wa kumwelekea Bwana, kwa sababu yule Bwana akikukamata huwezi ukaamua kwenda kwa bwana mwingine. Utumwa wa dhambi ndicho chanzo kikubwa cha watu wengi kurudi nyuma katika maisha ya wokovu. Anakwenda kanisani lakini mtumwa wa dhambi. Anahubiri lakini mtumwa wa dhambi. Anahubiri lakini ni mtumwa wa dhambi. Yeye ni mtumishi wa Mungu lakini ni mtumwa wa dhambi. Yeye ni mwimbaji wa kwaya lakini ni mtumwa wa dhambi. Yeye ni muombaji lakini ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo utumwa ndiyo sababu kubwa ya watu wengi kurudi nyuma, kwa sababu muda wote wanamuhofia yule bwana wao ambaye amewatawala kwa mabavu. Kwa hiyo wakati wowote hawawezi kujiongeza kwenye maisha yao na kwenye akili zao na kwenye nguvu zao kwamba waondoke katika utumwa. Wanaona afadhali wafe utumwani. Afadhali watu wengi wanaona afadhali wapotee katika maisha ya utumwa wa dhambi kuliko kufia kanisani, kuliko kufia ibadani, kuliko kufia kwenye uhusiano na Mungu. Wanakuja kidogo kwenye uhusiano wa Mungu, lakini wanaona afadhali, heri tungerudi kule, maana huku mikazo ya kuacha dhambi imekuwa mingi sana, maana huku michango nayo imekuwa mingi sana, maana huku ibada nazo zimekuwa nyingi sana. Lakini tulipokuwa utumwani kulikuwa hakuna ibada, kulikuwa hakuna michango. Watu wengi wanakuwa na hofia, kuna vitu ambavyo vinawakamata ufahamu wao na kuwageuza zile nia zao, mawazo yao yanageuka na kuwaza pale nyuma, waliishije, walisemaje, walitendeje, walikuwa na uhuru gani, walikuwa na uhuru gani? Lakini huku Roho Mtakatifu anakuja kuelekeza kila wakati kwenye njia iliyo sahihi. Lakini kule kwenye uovu walikuwa wanaelekezwa katika njia ya uovu, mara waabudu sanamu, mara waabudu watu. Lakini hayo hawakuyaona ni mabaya. Heri utumwa wa namna hiyo, heri utumwa wa tabu, kulala hata na njaa, kufa maskini. Lakini wanaona afadhali vitu kama hivyo. Hawawezi kuja huku kwa Yesu ambaye yeye anatupa uhuru katika roho. Tunakuwa huru, ile haki yake inatuweka huru, maana amesema yeye ndiye haki, na hiyo ni yeye ndiyo haki, na yeye ndiye kweli, na hiyo kweli ndiyo itakayomweka huru mwanadamu awaye yoyote anayemkimbilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie habari ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walisimamishiwa mtumishi wa Mungu Musa, ili Musa afanyike kielelezo cha kuelekeza mbele za Bwana, wamwelekee Mungu aliye hai, wauelekee ufalme wa Mungu. Watu hawa wakamkubali, japokuwa kwa ugumu. Walikataa sana, walibishana sana kule Misri kwamba wewe ni nani ambaye amekuweka uwe mwamuzi wa Israeli, uwe mwamuzi wa Waebrania, nani amekuweka? Wakabishana sana, lakini kwa zile ishara ambazo Tenda Mungu, watu hawa wakakubali kwa shingo upande. Nataka niseme kuna watu wapo kanisani lakini kwa shingo upande. Kuna watu wanaabudu lakini kwa shingo upande. Kuna watu wanahubiri lakini kwa shingo upande. Kuna jambo likija tu lenye mtikisiko wanarudi nyuma, wanaogopa itakuwaje sasa, ngoja turudi kule kule, ngoja tuambatane nao, maana tukisema tukaze twende na huyu Mungu tutakuja kuachwa soremba. Nataka nikwambie, heri uachwe soremba, lakini Bwana yupo upande wako. Yesu atakutetea, Mungu atakupigania katika jina la Yesu. Ninakwambia kwa uhakika, yeye ni mtetezi wa maisha yako wewe mwanadamu. Bwana ni mtetezi wa maisha yako, atakutetea, atakupigania. Yesu ni mtetezi, alikuja tutetee, tutoke kwenye dhambi, tutoke kwenye utumwa. Maana Bwana alitupenda, akatutoa katika ulimwengu wa giza, akatutoa humo, akatuingiza katika pendo la mwana wake. Huyo ni Yesu Kristo. Yeye ni pendo, alitupenda upeo hata akafa msalabani ili tupate kuokolewa, tutoke kwenye utumwa wa dhambi, tusife katika dhambi. Lakini wewe ndugu, unaweza kurudi tena yale maisha ya nyuma ya kutenda dhambi, ya kulewa, ya kulewa. Unatamani urudi ukalewe tena, unatamani urudi ukazini tena, unatamani urudi ukapigane tena, unatamani urudi ukaibe tena, unatamani urudi ukasengenye tena. Nataka nikwambie, maisha ya kurudi rudi sio maisha salama, maana ukirudi huko huko hakupo salama, hakupo salama. Farao amechukia, anakuja kwa nyuma tena, anazo hasira sana, amechukia huyo Farao. Ukimwangalia utaogopa tu, hautasonga mbele. Farao wako ni nani? Farao wako ni nani? Inaweza ikawa miungu, inaweza ikawa miungu, inaweza ikawa miungu. Anaweza kawa baba yako, anaweza kawa mama yako, anaweza kawa mume wako, anaweza kawa mke wako. Nataka nikwambie, Farao anapokuja kwa mara ya pili kukurudisha utumwani, anakuja na hasira, anakuja na vifaru, anakuja na magurudeti, anakuja na mabomu, anakuja na kila aina ya silaha, anakuja na farasi, anakuja na silaha ya kila namna, anakuja kwa hasira ili kukurudisha. Na ukigeuka kumtazama unarudi nyuma. Wana wa Israeli walipogeuka nyuma wakaona Farao na majeshi yake yanakuja, yanawafuatia, yanakimbia kwa kasi ya juu. Wakasema tupo salama, mbele yetu kuna maji, mbele yetu kuna maji, mbele yetu kuna maji, tutavukeje huko? Tukivuka tunakufa, tukirudi nyuma tunakufa. Wakaanza kumlaumu. Maraumu ni dalili mojawapo ya watu kurudi nyuma. Maraumu ni dalili mojawapo ya watu kurudi nyuma. Kusononeka, kunungunika. Oh, manunguniko yote ni dalili ya kurudi nyuma, ni dalili ya kugoma kwenda mbele. Watu wengi hawataki kwenda mbele, watu wengi hawataki kwenda mbele, hawataki kuangalia msalaba, wanatamani kurudi nyuma, wanatamani kurudi nyuma. Wanapoangalia nyuma wanakutana na Farao. Sura ya Farao imechukia, sura ya Farao imechukia, sura ya Farao imechukia, sura ya Farao imechukia. Farao ana hasira na wanadamu, anataka kuwarudisha nyuma. Adui shetani hatakuangalia kwa sura ya malaika, atakuangalia kwa sura ya kutisha ili uogope usiende mbele. Nataka nikwambie, unalipo tumaini. Yesu ndiye tumaini. Yeye Simba wa Yuda, yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni jiwe la pembeni. Waasi watajikwaa, Farao atajikwaa, mapepo yatajikwaa, magonjwa yatajikwaa. Usiogope mwana wa Mungu, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Usiangalie nyuma, usiangalie mateso, usiangalie mapito, usiangalie watu wanasema nini. Unatakiwa usonge mbele. Watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu wanaangalia nyuma, hawataki kuangalia mbele wanakokwenda. Kwa hiyo Biblia inaniambia wana wa Israeli walipogeuka nyuma wakamwona Farao na majeshi yake, wapanda farasi wanakuja kwa kasi ya hali ya juu, wakiwafuata wawarudishe nyuma, na wao wakatamani heri warudi nyuma. Wakaanza kulalamika, mbona hasira sasa imepanda ya Farao, hata tukirudi nyuma huko tutakufa, tunakwenda kufa hapa jangwani. Kuna wakati unafika jangwani, maisha yako yanakuwa jangwani, unakuwa umestaki, ndipo mahali unawaza kurudi nyuma. Watu wengi wanawaza kurudi nyuma kwa sababu wapo jangwani, wapo mahali pa ukame. Watu wanapotoka kwenye hali ya ubichi wakaingia kwenye ukame, wanamwacha Bwana. Bwana.
Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkate ukipungua, watu wanakuwa busy kuutafuta ule mkate ili waujazilishe ule uliopungua. Mkate ukikosekana, na wao wanakosekana kanisani, wanakosekana kwenye maombi, wanakosekana kwenye ibada, wanakwenda kutafuta mkate. Kwa sababu gani? Mkate umekuwa sababu ya wao kurudi nyuma. Wengi ukiwauliza kwenye maisha, kwa nini wameacha ibada? Ni kwa sababu ya mkate, ni kwa sababu ya Farao. Mume wake alipomkaripia, mume wake alipompiga, akaacha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu walipomwekea kikao kwamba wewe tunakutenga kwenye ukoo wetu, Farao na hasira, ndugu akaacha kuabudu, ndugu akaacha ibada, ndugu akaacha kuomba. Watu wengi wameacha ibada kwa sababu ya waume zao, kwa sababu ya ndugu zao, kwa sababu ya wazazi wao. Wameacha ibada kwa sababu ya michepuko, watu wakaacha ibada. Sasa wewe ndugu, mchepuko umekuita Jumapili, unafikiri utakwenda ibadani? Mchanganyo, kubeba watu kwenye maisha yetu. Watu walipokuudhi, wewe ukaacha ibada. Kanisani kukatokea maudhi, ukaacha ibada. Maana Farao, oh haleluya, maana Farao alisimama kwa hasira. Farao alisimama kwa hasira, kwa hasira kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninakusihi mwana wa Mungu, unatakiwa mtumaini Mungu. Yeye Mungu wetu anatupenda mno, anatuwazia mabaya, anatuwazia mabaya shetani. Shetani anatuwazia mabaya, Mungu wetu anatuwazia mema. Oh haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuletea injili hii ikutoe kwenye kurudi nyuma, ikupeleke mbele daima, usirudi nyuma. Twende tukasome katika kile kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ile ya 20, kitabu cha Hesabu sura ile ya 20 na ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Biblia inasema hivi: kisha wana wa Israeli makutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadeshi. Miriamu akafa huko, akazikwa huko, na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa, wakanena wakasema, ingalikuwa heri kama tungali kufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele ya Bwana. Mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili, ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya? Si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale walipokuwa makutano, wakaenda hata malangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye makutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji makutano na wanyama wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea kusema kwa habari ya vyanzo vya kurudi nyuma kwa watu wengi. Watu wengi wanapokuwa jangwani, safari yao inapokuwa imefika jangwani, maana jangwani hakuna kinachoota, hakuna mbegu itakayoipanda itakayoota. Nataka nikwambie kuna matunda kwa kila tendo unalolitenda. Wakati matunda yanachelewa, wakati mafanikio yanachelewa, watu wengi wanamwacha Mungu, wanaona njia ya Mungu inawachelewesha, acha waende njia ya shetani, wakafanya ushetani wafanikiwe mapema. Ndio maana watu wanajiunga na Freemason, watu wanajiunga na wachawi na waganga wa kienyeji, wanaambatana nao ili kutafuta utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jangwani hakuna chakula, jangwani hakuna maji. Hapo ndipo panapokuwa na uhitaji. Maisha yanapofika pointi ya uhitaji, watu wengi wanamwacha Mungu. Hapo Mchungaji hata ungesemaje, hapo nabii hata ungesemaje, hapo mtume hata ungesemaje, kwa sababu watu wamekosa mkate, kwa sababu watu wamekosa maji. Nataka nikwambie kuna wakati ambao ni mgumu kwa watumishi wa Mungu. Wakati watumishi wanapopitia haya, angalia chanzo chake ni nini? Changamoto ya watumishi walio wengi, kugombana na washirika, kugombana na waumini. Biblia inaniambia watu hawa wakashindana sana na Musa pamoja na Haruni kwa sababu wamekosa chakula, wamekosa maji, wapo jangwani. Ni kipindi cha ukame kwenye maisha, kwenye safari yako. Safari yako ina ubichi, safari yako ina ukame. Ukifika kwenye ukame, je, utasimama imara au utarudi nyuma kama wengine wanavyorudi nyuma? Umekosa kazi, mtu unarudi nyuma. Umefukuzwa kazi, mtu unarudi nyuma. Umefiwa na mke, mtu unarudi nyuma. Umefiwa na mume, mtu unarudi nyuma, kwa sababu ni wakati wa ukame, upo jangwani. Watu wengi huwa wanakosa uvumilivu mahali hapa. Wengi wanakosa uvumilivu, hawawezi kuvumilia wakati wanapokuwa kwenye ukame. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Umewekewa vikao na ndugu wanakutenga, wamekuchukia hata hawakusalimii. Ni wakati wa ukame. Wakati wa ukame huo utasimama imara. Wakati utakapofika kwenye pointi ya jangwa, maisha yetu hayatakuwa na ubichi siku zote. Ndiyo maana ya imani. Imani inatakiwa iwe miguu ya kutusimamisha wakati wa jangwa. Tunapokuwa jangwani, tunatakiwa tusimame tukimtumaini Bwana kuwa yeye ndiye ngome yetu, ndiye atakayetuvusha katika jaribu tunalopita, katika teso tunalopita, katika matatizo tunayoyapita, katika changamoto tunazopitia. Yeye ndiye atakayetushika mkono na kutuvusha. Hapo ndipo imani inapoonekana. Ukiwa unavyo vyote, ukiwa huna shida, hapo sio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanapopita katika wakati wa ukame, ndipo wakati ambapo watu wengi wanarudi nyuma. Wawe ni watumishi wa Mungu, wawe sio watumishi wa Mungu, ni wakati ambapo wanaachana na Mungu, hawataambatana na Mungu kwa sababu wamekosa chakula, wamekosa maji, amekosa mke, amekosa mume. Watu wengi wanaacha, mabinti wengi wanaanguka katika maisha yao ya wokovu kwa sababu anataka mume wa kumuoa. Na huku kanisani kuna utaratibu. Zile taratibu anaona zinamchelewesha. Akae kwanza kwenye maombi, amuombe Bwana ampe mtu wa kufanana naye. Wakati huko duniani ni wa kuokota tu, ni wa kuwatega tu. Ukivaa kasketi kafupi tu tayari mtu huyu yupo kwenye line, anakuja yeye mwenyewe, I love you very much. Huku mpaka maombi kwanza. Unakuta mnaenda, binti anaanguka kwenye uzinzi, anapotea moja kwa moja, kwa sababu ule uwezo wa kustahimili, ile imani, ile nguvu, ile misuli ya imani ya kustahimili wakati wa jangwa hana. Wengi hawana nguvu ya kusimama katikati ya majaribu, katikati ya mapito. Ndiyo maana watu wengi wanarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema kurudi nyuma ni kugeuka, ni kugeuka na kurudi kule ulikokuwa unatoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ulikuwa unaenda katika mwelekeo fulani, unaubadilisha ule mwelekeo, tunasema wewe umerudi nyuma. Na kurudi nyuma sio mpaka tu ule mwelekeo wa ulikotoka. Unaweza ukabadilisha mwelekeo mwingine. Watu wengi wamebadilisha mwelekeo mwingine, hawamwelekei Mungu. Hata watumishi wengi wameelekea roho ya giza, wameelekea nguvu za giza, hawamwelekei Mungu. Wapo direction nyingine, hawaonekani kwenye pombe, hawaonekani kwenye kuiba, hawaonekani kwenye kuzini, lakini wana uelekeo ambao wameuelekea. Roho ya uongo imewakamata, roho ya utapeli imewakamata, Roho ya kusingizia imewakamata, roho ya chuki imewakamata, roho ya fedha imewakamata.
Kwa hiyo unakuta watu badala ya kumwelekea Mungu wanaelekea fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, angalia sasa hivi. Mbona umepunguza kwenda ibadani? Mbona umepunguza kuomba? Hata unalala hauombi, unaamka huombi. Ulikuwa unasoma neno la Mungu, unapokuwa nyumbani unapumzika baada ya kazi, unachukua Biblia yako, unaanza kusoma neno la Mungu. Sasa hivi hausomi neno la Mungu. Wapendwa, wakikutembelea unachukia, unachukia. Wakati mwingine mkikutana njiani unakuwa unasalimia kwa haraka haraka, unaenda. Kuna hatia moyoni mwako ya kurudi nyuma. Watu wengi wamerudi nyuma. Hata ukiwa kanisani unakaa tu, wenzako wanaomba, wewe huombi. Ile kiu ya kuomba imeenda wapi? Ipo roho ambayo imekuvaa, imechukua ile asili ya Mungu iliyowekwa ndani yako ya kuomba, asili ya Mungu iliyowekwa ndani yako ya kusoma neno, asili ya Mungu iliyowekwa ndani yako ya kumpenda Mungu na neno lako na kupenda kutenda mema. Sasa hivi hutendi mema, hakuna kutenda mema kwako. Ni nini kimetokea? Yamkini yametokea mauzi. Watu wamekugafilisha, watu wamekuudhi, watu wamekukwaza. Nataka nikwambie hilo kwazo unalopitia, huyo ni Farao kwenye maisha yako. Hilo tatizo unalopitia, yamkini umeachika na mume wako, huyo ni Farao, anakuja kukuogopesha. Angalia mume wako anakimbia, anaondoka, anataka kuogopeshe ili urudi nyuma, umnyenyekee shetani, umtumikie shetani badala ya kumtumikia Mungu. Mbinguni hatuendi na waume, mbinguni hatuendi na wake zetu, ila tunatakiwa tuwe sababu ya kuwasaidia waume zetu waione mbingu, ila tunatakiwa tuwe sababu ya kuwasaidia wake zetu waione mbingu. Ila mtu hakutaki, na yamkini unakataliwa kwa sababu umemtazama Mungu, umeutazama msalaba. Yeye hataki hayo mambo ya Mungu, hayo mambo ya kuombaomba, hayo mambo ya kufunga kila wakati, anaona unampigia kelele. Maana neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Kwa hiyo naona ukiomba wewe ni mpuuzi, ukisoma neno wewe ni mpuuzi, ukienda kanisani anakuona bado ni mpuuzi, anakuona bado ni mpuuzi. Ndivyo ilivyo dunia, ndivyo tulipofika, ndipo tulipofika wana wa Mungu. Watu wengi sasa hivi hawataki, yani alikuwa na uwezo wa kukaa muda wote mpaka ibada inaanza na mpaka ibada inaisha, anavumilia kukaa ibadani. Sasa hivi anakaa dakika 15 ibadani anaondoka, dakika 30 anaondoka. Ibada ni ya masaa mawili, anakaa dakika 30, kama anakwenda chooni, kumbe ndo anaenda nyumbani kuendelea na shughuli zake. Watu wengi ile kiu ya kumtafuta Bwana imepotea. Hawa watu wamerudi nyuma. Hawa watu wamerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akiitwa kwenye huduma, haulizi mazingira, haulizi mna shilingi ngapi. Alikuwa anakuja na nauli, hana nauli, anakuja. Walikuwa tayari hata kutembea kwa mguu. Akimaliza huduma alikuwa haombi kitu chochote, anaondoka analizika. Lakini sasa hivi mkimpigia simu, baba, tunakuomba uje utuhudumie kwa ajili ya semina, anaanza kuuliza washirika wapo wangapi, walioajiriwa wapo wangapi, wafanyabiashara wapo wangapi. Hii ni roho ya kuharibika kwa watu wengi, kwa sababu watu wengi wamegeukia fedha, wamegeukia mafanikio kuliko kumtazama Bwana, kuliko kuutazama msalaba. Wengi wameacha njia ya Bwana, wamerudi nyuma, wanatafuta shekeli, hawautafuti ukuu wa Bwana. Hawataki Mungu ainuliwe, wanataka wao mifuko yao iinuliwe, wanataka pochi zao zitune, sio Bwana atune kwa utukufu, atune kwa utukufu, atune kwa uweza, atune kwa mamlaka, kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu. Tunamtumikia Mungu ili watu wapate kuokolewa kutoka kwenye giza, watoke kwenye dhambi, watoke kwenye utumwa, watoke kwenye vifungo, Wengi wamefungwa na magonjwa, wengi wamefungwa na maradhi ya aina mbalimbali, wengine wamefungwa tu na tabia fulani. Kuna mwingine hawezi kujizuia akimwona mwanamke, tabia hiyo imemkamata, imemfanya kuwa mtumwa, imemfanya kuwa mtumwa. Mwingine kuiba, hawezi kujizuia kuiba. Mwingine ni muongo, hawezi kujizuia kusema uongo. Mwingine ni tapeli, hawezi kuzuia nafsi yake kutapeli watu. Kila wakati anawaza ni nani amtapeli, ni nani amtapeli, ni nani amtapeli. Mwana wa Mungu, hali imekuwa ngumu ya kanisa. Kanisa ilipofika linasikitisha. Kanisa lilipofika ni pabaya. Watu wanapenda kurukaruka tu, hawapendi maombi, hawapendi neno. Wakisharukaruka ile kiu inakata, maana ilikuwa ni kiu ya kurukaruka tu. Kwenye kuimba, wameimba wamemaliza, wanaanza kutawanyika, wanakwenda kwenye mambo yao. Ibada zimegeuka kuwa ni kuimba tu. Ibada zimegeuka kuwa ni hivyo tu. Ibada ni zaidi ya kuimba, ibada ni zaidi ya kusifu, ibada ni zaidi ya kuabudu, ibada ni unyenyekevu, ibada ni utii, ibada ni kushuka chini ili Bwana apate kupanda, ibada ni kupungua mbele za Bwana, ibada ni kupungua ili Bwana apate kuongezeka. Lakini unakuta watu wanajikweza wao kuliko kumkweza Mungu, wanajiinua wao kuliko kumuinua Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuletea neno hili. Watu wengi wanarudi nyuma, wanarudi nyuma. Kuna vitu vinawarudisha nyuma, kuna vitu vinawarudisha nyuma. Hata ufahamu na wenyewe unachangia. Walio wengi wana ufahamu mdogo juu ya mambo ya Mungu. Upungufu wa imani unachangia. Watu wengi wanamwacha Mungu kwa sababu ya upungufu wa imani yao. Mwana wa Mungu, nikusihi, Mungu wetu ni wa thamani mno, na maisha ya kumtumikia Mungu yana thamani kubwa. Kumtumikia Mungu sio kupoteza muda. Kama unaweza kupangilia vitu vya kwako vya kawaida na ukaacha kwenye mpangilio wako kuweka ajenda ya kutafuta uso wa Bwana, kuna shida. Kwa hiyo hata mambo ya Bwana yana utaratibu. Tutaweka katika utaratibu. Nitapanga kwamba wakati huu ni wakati wa maombi, wakati huu ni wakati wa neno, wakati huu ni wakati wa kusoma Biblia. Unapangilia, wakati huu ni wakati wa kwenda kazini. Ninakwenda kazini, nafanya kazi kwa bidii ili nisikose kitu chochote cha kukusanyika nacho mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, kuna mambo mengi sana yanayotufanya watu turudi nyuma. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika sehemu hii ya kwanza niseme mambo haya. Unahitaji kusimama imara katika imani. Imani kila wakati inapita katika kujaribiwa. Unapojaribiwa, unahitaji kuwa na nguvu ya kusimama. Nguvu inatoka kwenye tumaini. Unamtumaini nani? Kama unamtumaini Mungu aliye hai, unakwenda kushinda, unakwenda kuvuka katikati ya jaribu linalojaribu imani yako. Nikutie moyo, yale unayoyapitia, yale yanayokusonga yana mwanzo Tamaa, usikate tamaa. Ulikuwa umejaa na roho ya woga na hofu, hebu sema mimi ni hodari. Yupo Mungu atutiaye nguvu. Hatushindi katika akili zetu, hatushindi katika nguvu ya mamlaka, ya kiutawala, ya kiuongozi, ya kifedha, ya kuwa na ndugu wenye nguvu. Hapana, yupo Mungu atutiaye nguvu. Tunashinda katika yeye atutiaye nguvu. Simama mwana wa Mungu. Wapi ulikuwa unakwenda kombo? Wapi mambo yalikuwa yaendi sawa? Hebu nenda kajiangalie pale ulipojikwaa. Rekebisha kosa lako, rudi mbele za Bwana. Acha hiyo njia, siyo salama. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Baba uishie milele, ninasema asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa Boanerge TV ambaye amesikia ujumbe huu juu ya habari ya kurudi nyuma. Ipo roho ambayo imekamata watu wengi. Ninaipiga hiyo roho kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia ufahamu wake, achia roho yake, achia moyo wake, achia ufahamu wake, achia utayari wake, achia kwa damu ya Yesu. Ulikuwa umekamata ufahamu wake asiweze kuwaza juu ya mambo ya Mungu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, roho ya anasa, roho ya uhitaji, kwa jina la Yesu, achia maisha ya mama huyo, achia maisha ya mtumishi huyo, achia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. I command you right now, release him, release her right now in the name of Jesus Christ. Uachie hiyo roho ya giza ikakuachia kuanzia sasa. Mungu akakuweke mbali na vifungo vya giza vinavyokutoa katika uwepo na njia ya Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninavunja roho ya kukata tamaa, ninavunja roho ya kurudi nyuma kwa damu ya Yesu ikakuachia. Bwana akapende mwenendo wako sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu, Mungu akupandie moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii katika maisha yako, ukamtii Bwana, ukampendeze Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba na kuamini,